Tumefahamu. Allah atupe manufaa ya hichi tunachokisema, asitujalie kuwa kama kibatari au koroboi inaitwa kwa huku bara. Kwa kule kwetu visiwani tunaita kibatari, taa ile ya debe ya mkebe ambayo hutiwa mafuta na utambi watu wakawasha kwa kiberiti. Taa ile watu wanapata nuru wakaonea, lakini yenyewe pale inapigwa na moto inateketea, na mafuta yote yanaisha kwa moto. Yenyewe hainufaiki chochote, lakini watu wananufaika. Kwa hiyo sisi tunaitwa Waislamu, wengine tunaitwa walimu, mashehe, maustazi. Sasa habari hizi wengine watakuwa wanazisema hawanufaiki nazo, na wengine wanasikia kisha wakapuuza wasipate manufaa. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaambiwa tumeteremshiwa haki, tunazembea, tunailalamisha, tunaififilisha, tunaiondolea haki hadhi yake. Kwa hiyo tujitahidini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake atatuwezesha kutufahamisha kila lililo zuri lenye maslahi nasi, na atupe uwezo wa kulitekeleza ili tuyapate hayo maslahi. Na pia kwa fadhila zake atueleweshe kila baya lenye shari na sisi, na atupe uwezo wa kuachana nalo. Muda wetu wa kuishi hapa ukimalizika, achukue roho zetu hali ya kuwa yeye karidhika nasi. Na huko siku ya mjumuiko mkubwa tunamuomba akatukusanye pamoja na waja wake waliokuwa wema, waliofanya vizuri, waliofanikiwa.